Leo nimeamua nipande boda boda ndani ya Nairobi. Hata Nairobi pia watu tunapanda boda boda. Hata niwaonyeshe mji wa Nairobi upoje. Hii ndio Nairobi.
Nairobi.
Nilipofika tu nikaelekea Kilimani. Lakini inshallah naenda tu mara moja, lakini sasa hivi naenda kukaa huko Lavington. Zamani ndio nilikuwa nikikaa Kilimani, lakini sasa hivi naenda kukaa Lavington.
Nairobi jamani.
Ostaz Juma Namusoma, naenda kukaa Lavington. Nairobi, Nairobi, Kenya. Baridi. Nairobi.
Nairobi.
Hii ndio Nairobi, Nairobi. Ndio nimeingia jamani, namuona na begi hilo. Mambo. Panda boda boda. Leo nimeamua niwaonyeshe jiji la Nairobi namna ilivyokuwa na mji ulivyo.
Nairobi. Nairobi.
Nairobi, Nairobi, huu mji wa Nairobi. Town iko huko, lakini huku ni sehemu ambapo panaitwa na kuelekea ni sehemu ambazo ni nje ya town, lakini si mbali na town. Umeona roundabout hiyo, ile roundabout ya Hurlingham. Sikia Hurlingham. Roundabout ya Hurlingham hiyo. Huku sisi sasa tunaelekea sasa Kilimani. Hii ni Ngong Road.
Nairobi jamani. Bye.
Sikia barabara inaitwa Ngong Road, hii ndio hii Ngong Road.
Nairobi bye.
Kuenda mpaka huko Lavington. Kuna mahali ambapo wanaenda kuvuta shisha, nafikiri nitawaonyesha mahali ambapo wanavuta shisha. Ambako maybe huwa ni muda kupumzika, kusema nikavute shisha. Umeona hiyo sehemu hiyo daraja hapo la juu.
Left.
Kivuka hapo. Umeona unaingia hapo hapo kushoto hapo njia ndio unaenda huko. Panaitwa Jehad, Zehaj Lounge ndio wanaenda kuvuta shisha huko. Ila kuna sehemu zingine zinaitwa Malumalu, lakini huwa siendi. Malumalu siendi, lakini Zehaj ni sehemu ya Wasomali tu pale. Sasa huku ndio Kilimani sasa. Huku ndio Kilimani. Yote hii ni Ngong Road. Ngong Road Kilimani. Unaona hapo mbele hapo.
Nairobi.
Niwaonyeshe. Niwaonyeshe. Tuevuka. Namusoma. Ndani kwenye boda boda.
Umeona sasa hivi ni saa 6, si tuseme saa 6 asubuhi ama ni mchana. Umeona kuna kijamjamu hapo, kuna jamu hapo. Hii Ngong Road unaenda mpaka huko kele, huko Karen. Hii barabara unaenda mpaka huko Karen, wanakoishi kina Raila. Hii barabara unaenda nayo mpaka huko Karen anakokaa Raila Odinga. Unakaa vigogo huko Karen. Ngong Road hapa si kwenye matatu na kata, tunaingia kulia. Naona tunapo naingia kulia hapo, naingia kulia. Yo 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 yo. Naona Nairobi. Kisha hapo naingia left. Unaona hiyo? Sio hapo mbele. Hapa hapa. Sio hapo. Hii ni kama so ni kule mbele Ad Life. Naingia pale Ad Life. No. Tufiki Yaya Center, kuna Yaya Center kule. Hapa ni Kilimani, utakuta kuna Yaya Center, kuna Ad Life, kuna Kilimani Mall, kuna mall nyingi. Ni kisehemu tu kuna mall nyingi. Lakini sisi Dar es Salaam tunategemea mall mbili, tatu, nne mji mzima. Umeona hapo mbele hapo kulia, kushoto inaitwa Ad Life, kuna maduka humo, kuna nini. Ndio nguo zangu huwa zinakuja kufuliwa hapo. Nguo zangu zinakuja kufuliwa hapo hapo ndani hapo Ad Life. Kuna club hapo ndani, kuna supermarket manini. Tutaingia hapa kushoto, wanaonyesha mpaka nyumba naenda kukaa. Hii ni sehemu ya maduka ambayo tunafanya shopping, tunanunua vitu. Kuna saluni hapo tunanyoa, wakati mwingine huko ndani kuna restaurant watu wanaenda kula hapo. Tunaingia kushoto, ingia kushoto hapa. Sasa nyumba ninayokaa ni hii hapo, nilikuwa nakaa zamani, lakini sasa hivi nachukua kitu naenda kukaa wapi huko? Hapa ni Kilimani, naenda huko Lavington, Lavington, Lavington Namusoma, Namusoma.
Ustazi bwana, umekaa muda mwingi sana Kenya mzee wangu. Vipi kule kuna shemeji ambaye anafanya ukae kule muda mrefu ama inakuwaje?
Yupo. Yupo.
Ni yule wa Kizungu.
Anaitwa Marion, jina la anaitwa Marion Mombasa.
Eh? Ili jina kama la mbele hivi.
Marion, mtu wa kimbelembele huyo, kishua. Mtoto wa kishua pale Likoni.
Bwana mwanamuziki Diamond Platnumz ametangaza kwamba albamu yake muda wote, albamu mpya inatoka, lakini pia kuna kolabo kati ya Diamond Platnumz na Davido, muda wote kolabo inaenda kuachiwa.
Dynamo, jamani muongo.